Kukaa miaka 25 bila ya kushiriki hatua za makundi katika mashindano haya makubwa sana la Afrika, kwa kweli ilikuwa ni jambo ambalo wananchi linawaumiza na walitamani mara zote kuiona timu yao ikirudi katika hatua hizi, na tunasema alhamdulillah, tumefanikiwa kuwarejeshea wananchi furaha yao na kuwalindia heshima yao, lakini kuhakikisha kuanzia sasa heshima yao inaendelea kubaki pale pale juu.
Tumeshuhudia Young Africans ambayo imecheza mchezo wa kwanza na mchezo wa pili. Unaweza kutofautisha mchezo wa kwanza na wa pili, huu ulikuwa na pressure kwa kiasi gani?
Mchezo mgumu ulikuwa ule wa kwanza kwa sababu ni ugenini na unakwenda kucheza na timu kubwa kama El Merreikh, timu ambayo kila mwaka imekuwa ikifanikiwa kwenda hatua za mbele za mashindano haya. Sasa unacheza ugenini, unacheza na timu kubwa, una pressure ya kwamba miaka 25 hujashiriki mashindano haya, lakini kwa sababu tuliandaa timu vizuri, tulifanikiwa pale kupata matokeo mazuri ambayo leo pamoja na kwamba haukuwa mchezo rahisi, lakini yalitusaidia kuhakikisha mchezo wa leo unakwenda kuwa wa kukamilisha ile mipango yetu tuliokuwa tumejiwekea. Lakini kwa ujumla mchezo ulikuwa mgumu, lakini wachezaji wetu wameonyesha uwezo, nidhamu, lakini mipango ya mwalimu wetu ya kuhakikisha kwamba tunafanikiwa.
Ni zaidi ya miaka 20 sasa, ni rasmi mmeingia kwenye hatua hii ya makundi, labda mashabiki wategemee kitu gani?
Mashabiki wetu
Kufika kwenye hatua kubwa zaidi, aidha fainali au nusu fainali. Tutegemee rekodi ya msimu uliopita kwenye CAF Confederation na Champions League, Young Africans kuingia fainali.
Mashabiki wetu tunawaambia kwamba ndio safari inaanza tena. Tuliwaambia msimu ulioisha kwamba safari ilikuwa inaanza, sasa inaanza tena upya. Waitegemee timu yao kufika mbali zaidi. Kwa wale ambao watakuwa wanaweza kusafiri na timu yao wahakikishe wanafanya hivyo. Kwa wale ambao watakuweko nyumbani wahakikishe inapocheza nyumbani timu wanakuja kwa wingi kuipa support timu yao, lakini kikubwa kwamba sisi ahadi yetu ni kuivuka hatua hii tuliyoingia sasa hivi na kwenda hatua inayofuata.
Makamu, tumemshuhudia Clement Mzize akitoka Yanga B na kuingia katika Yanga kubwa na amekuwa akifanya vizuri. Leo ndo amefunga goli la ushindi hapa nyumbani. Unazungumziaje kiwango chake kama kiongozi?
Kwa kweli anaendelea kuonesha kwamba anakuwa kila siku na ana uwezo mkubwa sana na ni hazina kubwa sana kwa taifa letu huko mbeleni, kwamba tunakwenda kuwa na striker mzawa ambaye ana uwezo mkubwa sana, lakini ni matunda ya kuendelea kuwekeza kwa vijana wetu ambao tumekuwa tukijitahidi kila mwaka kuwakuza. Leo tu mnamuona Clement Mzize, lakini kwa waliobahatika kuja Avic kuna vijana wengine tumewapandisha nao, muda ukifika mtawaona, sababu tuna malengo ya kuhakikisha kila mwaka tuna promote vijana wa Kitanzania ili itakapofika AFCON 2027 na sisi tukiwa ni miongoni mwa mataifa ambayo yanaandaa AFCON, basi Yanga iwe na mchango mkubwa sana katika kutoa wachezaji wengi wa timu ya taifa.
Asante.
Asanteni sana.
Malengo yenu yalikuwa ni hatua, manake afisa habari alishawahi kusema kwamba ni kufika group stage na tayari mmeingia group stage. Tutegemee kitu gani zaidi sasa mara baada ya kufika kwenye matarajio yenu?
Step by step. Kwa awamu hii tulitarget hapa makundi, lakini sasa nimesema kama safari ndio imeanza, niwatoe hofu, niwaambie tu wananchi kwamba tunakwenda kutekeleza kile kikubwa ambacho nchi hii haijawahi kukiona katika hatua hizi za mpira wa Afrika. Hiyo ni ahadi yetu kwa wananchi. Tunakwenda kufanya jambo ambalo hawajawahi kulishuhudia katika mpira wa nchi hii kwa hatua hizi za Champions League. Wajiandae.
Kwenye hatua hii, lakini unaenda kukutana na timu kubwa zaidi ambazo pengine inaweza kaleta changamoto kwa Yanga. Kwa vikao vya ndani mnajipanga vipi sasa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda kufanyika kama ambavyo msimu uliopita mlifanya?
Ili uweze kufika mbali lazima ukutane na timu kubwa na zenye uzoefu Afrika, na sisi tumeshajijengea uzoefu kuanzia msimu ulioisha kwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Tunaamini uzoefu tulioupata pale utatusaidia kutuvusha hatua hii na kwenda hatua kubwa zaidi na rejea tena ambayo haijawahi kuchezwa katika mpira wa nchi hii.
Makamu
Miaka 25 tangu mara ya mwisho Young Africans walipocheza hatua ya makundi. Safari hii kwenye utawala wenu mnafanikiwa kuingiza timu kwenye hatua ya makundi mwaka mmoja baada ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenu ninyi kama uongozi ni sehemu kubwa kujivunia kwa kiasi gani kuona kwa lau kwenye miaka 2 ya uongozi wenu mnaivusha timu inaonyesha umwamba wake Afrika?
Tumekuwa na hii project kwa muda ya kuitengeneza timu yetu ili iwe timu yenye ushindani, timu ambayo itacheza mpira wa Afrika na kuhakikisha inapata matokeo popote. Ni